Shikilia hapo, nirejee pale Pwani. Pwani wanasema endapo kutakuwa na naibu wa rais kutoka ODM ama mgombea mwenza ni sisi, na haiwezi kukua eneo lingine. Sijui kama Emmanuel upande wa pili una hizo sauti kina Mishi Mboko miongoni mwa wengine kuhusiana na swala hilo.
Kwa hiyo tunataka mmoja wetu ambaye anajua shida za pwani. Lazima mpwani ndio anaelewa shida za pwani, za mashamba na vitu vingine. Na ndio mimi wanasema kila siku, Baba Oburu Odinga, kuomba kwa heshima na taadhima, na kwenye meza ya mzunguko lazima Hassan Ali Joho awe hapa aweze kutupigania haki zetu. Na sisi tumesema 2027 tunawacha hapo ipangwe, lakini 2032 hapa ndani ya pwani tuna kiongozi wetu Hassan Ali Joho, lazima tutampa urais wa taifa wa Kenya.
Na leo tumekuja Mombasa, sisi hatuna mengi kule Kwale, tumesema tunamuunga mkono party leader, lakini party leader tunataka katika hii mazungumzo bana ya ODM na UDA.
Yanaingia mazungumzo, tumezisikia hizo sauti, wanamshinikiza mmoja wao kutoka Pwani na jina la Ali Hassan Joho limetajwa sio mara moja.
Ndio, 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 ndio.
Unaamini it's time mpate hiyo ama irreducible minimums zenu ni gani?
Mimi naweza kukwambia kinaga ubaga, mimi nikiwa natoka sehemu hizo za pwani, naungana na ndugu zangu wote waheshimiwa wabunge ya kwamba tukiketi katika vikao vyetu na tulipoketi katika vikao vyetu na tukiwa katika mikutano yetu, tulikuwa tumesikizana. Tukiangalia sisi sote ambao tuko pale, tunaona Hassan Ali Joho ametosha,
Kwenye meza ya mazungumzo na pia katika
ametosha kwenye meza ile ambao anaweza kuketi akarepresent yeye kama candidate wa Kenya, sio candidate wa Pwani, lakini candidate wa Kenya. Sisi kama watu wa Pwani tunaweza kumpresent yeye as a presidential material, as a deputy presidential material, as any material to lead the politicians and to lead the people of the coast, kuongoza watu wa Pwani.
Na wakati tunaingia katika mazungumzo
Hilo ndio jukumu ambalo sisi hususan tunaita Coast Parliamentary Group tulikaa na tukasikizana na tukachagua na tukasema ya kwamba Hassan Ali Joho atakuwa kiongozi wa kisiasa. Hatukusema hivi sasa, yeye tayari saa hizi yuko katika maongozi, yeye ni waziri, ako katika maongozi ya hii nchi pamoja na wale watano wengine.
Ngazi.
Kwa hiyo sisi tumesema anatumikia wakati huo, na hivi sasa ambavyo tuko katika broad based, yeye bado yuko huko na sisi tukiwa pamoja, lakini hatuwezi kukosa, hatuwezi kwenda kama kondoo tusijue kiongozi wetu ni nani.
Pwani.